Kwenye mchezo wa Yanga na Pamba Jiji wenyewe, mchezo wenyewe ulikuwaje? Uwezo wa kocha, manake pale ndo kidogo napo mashabiki wameweza kumuona kocha wao na uwezo wa kikosi ambacho kimeshiriki mchezo huo.
Mchezo ulikuwa mzuri, mchezo ulikuwa ushindani sana sana. Ya, mchezo ulikuwa mzuri. Ukiangalia kipindi cha kwanza kila timu imeperform vizuri, kila timu imecheza vizuri. Kwa upande wa Young Africans, kwa upande wa Pamba Jiji, lakini dakika za jioni sana kipindi cha kwanza Yanga ndo anapata goli la kwanza. Goli la kwanza. Kitu ambacho kilileta, unajua mashabiki wa Young Africans hawajazoea hicho kitu.
Okay.
Wanazoea, wanategemea kuona timu yao ikiwa inafanya inapata matokeo mapema na sio dakika za mwishoni.
Za mwishoni.
Ya, kitu ambacho naweza nikasema ni kwamba kwa sasa klabu ya Young Africans ni klabu ambayo imejipanua sana kwa upande wa viwango vya wachezaji.
Okay.
Na ukiangalia tokea ameingia kocha mpya Romain Folz ni kwamba zimekuwa zikitokea maneno mengi mengi, sawa, kwamba huyu kocha mfumo wake ni mbovu, si ndio? Na inawezekana asitoboe Christmas. Lakini naweza nikasema changamoto ambayo pengine anakutana nayo kocha wa Young Africans Romain Folz ni ubora wa viwango vya wachezaji wa klabu ya Young Africans. Sawa. Mimi naweza nikaupongeza sana uongozi wa klabu ya Young Africans chini ya kiongozi Engineer Hersi Said kwa sababu wamekuwa wakifanya usajili bora. Hebu niambie, una Dube, una Boeri, unamwanzisha nani? Si ndio? Wote wana viwango bora, si ndio? Una Celestin Ecua, una Max Nzengeli, si ndio? Una Pacome Zouzoua, si ndio? Una Farid Mussa, una Dennis Nkane, wote wanacheza nafasi moja, si ndio? Wote wana viwango bora, unamwanzisha nani, unamwacha nani nje?
Okay.
Si ndio? Una tuseme una Chadrack Boka, una Mohamed Hussein ambao ni usajili mpya kutoka Simba Sports Club. Wote wana viwango bora, na ukimwangalia jana Mohamed Hussein ameperform kiwango cha juu sana mpaka ameenda kusababisha goli ambalo lilifungwa na Max Nzengeli, si ndio? Wote wana viwango bora. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba inawezekana pia hata kocha mwenyewe anachanganyikiwa.
No.
Sawa, kutokana na ubora wa viwango vya wachezaji waliopo ndani ya klabu ya Young Africans, kwa sababu uongozi wa klabu ya Young Africans ni matamanio yao ni kwamba klabu ibebe ubingwa wa CAF, lakini pia ibebe ubingwa wa ligi, si ndio? Sema makombe yote wabebe. Na ndio maana uongozi wa Young Africans unasajili wachezaji wenye viwango vikubwa na ubora mkubwa. Wanatumia gharama kubwa. Hapo nyuma walikuwa wameanzisha tofali la ubingwa. Tofali ambalo hela zake zilienda kutumika kununua baadhi ya wachezaji, si ndio? Si ndio? Lakini sasa mimi naweza nikakwambia kwamba tusimlaumu Romain Folz, sawa, kwa sababu inawezekana hata pia ubora na viwango vya wachezaji unachangia yeye pia kuumiza kichwa. Nani aanze, nani abakie.
Bakie.
Mimi naweza nikakwambia hata leo, sawa, tukimchukua hata Suleiman Matola tukamleta Young Africans, japokuwa ni ngumu.
Okay.
Tukimchukua Suleiman Matola tukamleta Young Africans, kwa sasa bado atapata changamoto, si ndio?
Okay.
Lakini anachokifanya kocha ni kwamba mazoezi ya mwisho, sawa, yule ambaye ameonyesha performance nzuri ndio atakayeanza mazoezini. Japokuwa wote wachezaji wote wana viwango vizuri na wana viwango bora. Ukimuingiza Twalibu Msheri, ukamchukua Diarra, wote viwango viko bora.
No, okay.
Sawa. Japokuwa tu ni kwamba Msheri hapati nafasi, lakini ana kiwango bora na yeye, si ndio? Ana kiwango bora sana, si ndio? Kwa hiyo kuna namna tu ambayo kidogo tuseme wachezaji ndo, yani wachezaji sasa hivi ni wanampa mtihani mgumu kocha na sio kocha anawapa mtihani mgumu wachezaji, kwa sababu wanamuonesha kile ambacho kinatakiwa, lakini mwisho wa siku yeye anabakiwa na maswali, sasa nianze na nani nimalize na nani?
Wachezaji.
Kwa hiyo ubora wachezaji wa Young Africans na viwango vyao ndio unampa maswali kocha, aanze na nani, ambakishe nani nje. Sawa. Una Andabwile, sawa, una Mudathir Yahya, si ndio? Una Abuya, si unaelewa?
Ndio.
Viwango bora hivyo. Sawa. Wote wana perform, na sasa hivi Andabwile amekuja moto.
Okay.
Tumekuwa mechi ngapi? Mechi tatu zote Andabwile kaanza ndani.
Okay.
Si unaelewa?
Ndio.
Mwamnyeto, mtu ambaye mashabiki wa Young Africans hawanaga imani naye kwa sababu wanasema anachomesha, si ndio?
Anachomesha, ndio.
Tumeona akianza mechi dhidi ya Rayon Sports ameanza, si ndio?
Ameanza.
Willet ameanza, si ndio?
Ameanza.
Kwa hiyo ni ubora wa wachezaji ndio unampa maswali kocha aanze nani, nani akae nje. Kwa hiyo unaweza kusema hebu tuendelee kusubiria, na pengine pia sometimes unaweza kusema mfumo anaotumia yeye ndio unafanya hivyo, lakini Mimi siwezi nikamlaumu coach Romain Folz, ila naweza nikaupongeza uongozi wa klabu ya Young Africans kwa kuleta changamoto kwenye benchi la ufundi kwa sababu ya kusajili wachezaji wenye viwango bora na wachezaji ambao wana talent ya mpira. Yes.